Kiustaarabu tuki vizuri, lakini halihusishwi na kufumaniana, kwa sababu kuna mtu analiandika eti kufumania, mimi hajawahi kunifumania. Nafikiri katika mahusiano ambayo nilikuwa nimetulia sana. Of course nyuma nilikuwa na mambo yangu ya kiujana mengi.
Ndio.
Yeye nilivyoanzana na Tanasha, nilivyokuwa naye kiukweli kuna ujana wangu wote uliweka mfukoni. Mimi na Tanasha kwanza nilikuwa nataka kumuoa Tanasha 100%. 1 million percent nilikuwa nataka kumuoa Tanasha. Na ndio maana nafikiri nilitulia. Ndio maana ilikuwa hata mtu akija tu kuzungumza tena mahusiano na mimi nampost ambao tafadhali naomba tuheshimiane. Lakini tu usielewe ni kwa sababu gani, pengine Mwenyezi Mungu mambo yake na makusudi yake au ana nia yake aliyopanga mbele nyingine. Kuna vitu mimi na yeye Tanasha tukuweza kuwa katika same page. So kilo yani kwa nia njema tu nikaona tukaona kama
Tanasha, kuna mwingine hapa ameingia?
Hapana, sasa hivi sina. Hapa sasa hivi sina mahusiano yoyote. Sina mahusiano, niko zangu tu nimetulia. Na kiukweli kwa sasa hivi sidhani kama nahitaji mahusiano. Nataka ni focus sana na maisha. Ni focus na maisha.
Wala kwa miaka kadhaa hivi hapa mbele.
Ridwan Juma, mkipenda MC Ridwan aka yule boy wa media ama wazanita Baba Kiabu. Obana, follow our Instagram account at MeX TV Online, subscribe pale YouTube channel at MeX TV Online, follow fan page yetu kule Facebook at MeX TV Online. Itakuwa tamu tena zaidi.